Baraka Msuva kwa wale wasionifahamu. Kichwa cha habari leo kinasema yupo Yesu mtuliza mawimbi. Yupo Yesu mtuliza mawimbi. Katika kila shida tunazopitia, katika matatizo tunayopitia, yupo yeye anayetuliza. Yupo Yesu mtuliza mawimbi katika shida zetu. Yupo Yesu mtuliza mawimbi katika magonjwa yetu. Yupo Yesu mtuliza mawimbi katika kila mahitaji ambayo tunahitaji. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini naambia kuanzia leo, ondoa hofu katika jina la Yesu. Ondoa hofu katika jina la Yesu. Yupo Yesu mtulivu, mtuliza mawimbi katika familia yako. Yupo Yesu mtuliza mawimbi katika maisha yako. Yupo Yesu mtuliza mawimbi katika kila jambo unalolipitia. Katika shida tunazopitia, Yesu yuko nyuma, anasema niko mimi, usiogope. Lakini wengi hatujajua sauti ya Mungu ni ipi, sauti ya mtuliza mawimbi ni ipi. Laiti tungejua, shida nyingi tuzungua tunazipitia, shida nyingi tunazipitia kwa sababu hatujajua Yesu ni nani, hatujamjua mtuliza mawimbi ni nani. Ndio maana hapa anakuambia niko mimi, usiogope. Neno usiogope ni kama neno la mamlaka. Kwa hiyo ni mamlaka ambayo anawaambia wanafunzi kwamba ni mimi mwenye mamlaka, kwa hiyo usiogope. Ukishakuwa uko na mtu mwenye mamlaka, hauwezi kuogopa chochote.
Amina.
Ukishakuwa uko na mtu mwenye mamlaka, na kwenye mapepo utakutana nayo, utapambana nayo. Ukishakuwa uko na mtu mwenye mamlaka, kila aina ya vikwazo unavyokutana navyo utavishinda kwa sababu uko na mtu mwenye mamlaka. Ndio maana hapa anakuambia niko mimi, usiogope. Ukisoma kwenye kitabu cha Kutoka, Mungu anamtuma Musa, anasema nenda, nimeona mateso ya wana wangu Israeli, nenda Misri ukawaokoe. Lakini tunaona Musa pale anaanza kumuuliza Mungu, yani watanielewaje? Nitawaambieje ili wajue kwamba wewe umenituma? Tunaona Mungu anamwambia, kawaambie niko ambaye niko amenituma. Hii ilikuwa pia ni ishara ya mamlaka, ni namna ya mamlaka kwamba aende akiwa anajua kabisa mwenye mamlaka amenituma. Anaenda akiwa na ujasiri kwa sababu mwenye mamlaka anasema yuko na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo ukishakuwa uko na mwenye mamlaka, manake katika kila shida unazopitia utazishinda kwa sababu uko na mwenye mamlaka. Ukishakuwa uko na mwenye mamlaka, kila jaribu linalokufuata utalishinda kwa sababu uko na mwenye mamlaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndio maana unaona sasa na sisi hapa anasema nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Maana sasa ni mamlaka ambayo sisi tumepewa kwamba tuvitiishe kila aina ya vitu ambavyo vinaenda kinyume na mapenzi yake, tuvitiishe chini ya nyayo zetu, navyo tutavishinda kwa sababu tuna mamlaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo mamlaka ndio maana hapa anakuambia usiogope, ni mimi mwenye mamlaka. Kwa hiyo ukishakuwa uko na mwenye mamlaka hamna shida. Umepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge.
Amen.
Ya nini sasa uanze kidogo unampigia mchungaji? Ombea, umeshapewa mamlaka, maana wewe na wewe una nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wewe mwenyewe una nguvu, kwa hiyo kitakachokuja mbele yako unapambana nacho. Mchawi akikufuata usiku unapambana naye kwa sababu wewe umepewa mamlaka. Umepewa mamlaka na nani? Niko ambaye niko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ondoa hofu. Ondoa hofu mbele za Mungu. Mungu yupo pamoja na wewe mpaka ukamilifu wa dahari. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakuona, anajua shida unazopitia, lakini wewe sasa hujajieleza. Wewe hauelewi namna gani ya kumfikia yeye, lakini yeye anakuona. Anataka mpaka wewe uongee ndio aseme niko ambaye niko. Kazi yako wewe kumtafuta, kutafuta uso wake. Ndio maana anasema niite nami nitaitika, nami nitakuonesha mambo makubwa na magumu usiyojua. Kwa sababu gani? Wewe ndio wenye jukumu la kumtafuta. Kuomba, kufunga ndiyo njia ya kumuita Mungu. Kumsifu na kufanya kila aina ya Mungu ambayo Mungu anafurahi ndiyo namna ya kumuita Mungu. Ndio maana anasema niite nami nitaitika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Katika shida unazopitia ukimuita yeye anaitika.
Amina.
Katika matatizo, changamoto unazopitia, ukimuita yeye anaitika, kwa sababu umeonyesha nia ya kuwa pamoja na yeye, umeonyesha nia ya kuwa pamoja na mwenye mamlaka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo tusimame sana katika wokovu huu, kwa sababu tunaye mtuliza mawimbi, tunaye Yesu muweza, tunaye Yesu mwenye mamlaka anayefanya njia pasipo na njia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Matokeo ya kusitasita katika imani yetu, tunarudi nyuma. Matokeo ya kusitasita, kuto kumwamini Mungu, unaingia katika matatizo. Matokeo ya kusitasita, kuto kumwamini Mungu, unaingia katika magonjwa.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona hapa Petro akaanza kuzama, lakini nyuma yake alifanya akaanza kuogopa. Yaani kuogopa maana yake ni kama hofu, ni wasiwasi, kutokuamini. Ndio maana ukisoma hapa mbele Yesu anamuuliza, ewe mwenye imani haba, kwa nini uliona shaka? Kwa hiyo matokeo ya kuona shaka ndio akaanza kuzama. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Yesu mtenda miujiza ndiye anayefanya. Yesu mtuliza mawimbi, mtuliza dhoruba ndiye anayefanya haya mambo, sio sisi. Labda sio ukija tu siku moja, siku ya pili unapewa gari. Ni ngumu sana. Lazima tumtafute Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tusimame pale tulipo. Hakuna. Yupo Yesu mtuliza mawimbi katika shida zetu. Yupo Yesu anayekuona, anajua kuingia kwako na kutoka kwako. Yupo Yesu anajua tatizo gani unalo siku ya leo. Yupo Yesu anajua changamoto gani unazopitia. Yeye anasema nini, nami nitaitika, nami nitakuonesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Siku ya leo kuna watu wanapitia katika shida, kuna watu wanapitia katika majaribu. Naomba uje mbele. Yupo Yesu anasema na wewe siku ya leo. Magonjwa unayopitia, maybe umefukuzwa kazini, maybe unamwomba Mungu kazi, maybe kuna kitu unakiomba chochote kile, njoo mbele. Mungu anasema na wewe siku ya leo. Mungu anawatafuta walio wake. Mungu ana shida na wewe siku hii ya leo katika matatizo unayopitia. Mungu ana shida na wewe katika majaribu unayopitia. Yeye amekufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Yeye anaokoa. Yeye anafanya njia pasipo na njia. Yeye ni mweza. Haleluya. Haleluya. Unakaribishwa mbele. Unakaribishwa mbele. Unakaribishwa mbele tuombe pamoja. Unakaribishwa mbele tuombe pamoja. Mungu anazijua shida zako. Mungu anajua unayopitia. Mungu anajua magumu unayopitia. Ukijificha kwa mwanadamu, kwa Mungu huwezi kujificha. Ukijificha kwa mwanadamu, kwa Mungu huwezi kujificha. Mungu anakuona. Mungu anamwambia Yeremia, nilikuona tangu ukiwa kwenye tumbo la mama yako. Mungu anajua kuingia kwako na kutoka kwako. Anakuita leo. Yupo yeye anayetuliza dhoruba. Yupo yeye anayetuliza shida. Yupo yeye anayejibu maombi yako. Hakuna.
Mikono kwa ajili ya wenzetu na tukiwatamkia maneno ya baraka,
Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu uliye karibu, Mungu uliye mkuu na mtakatifu wa mbinguni.
Baba, leo
Angalia wakati huu tuko mbele zako na watoto wako wamenyenyekea chini ya mkono wako wakiwa na mahitaji kutoka kwako, nasi najua wewe ndiwe mtuliza dhoruba, wewe ndiwe mtuliza bahari, wewe ndiwe mtuliza mawimbi, na kwa jina la Yesu kupitia neno hili ninatembea roho za adui, toka njia, toka njia, toka njia, toka njia, na kwa jina la